Warahmatullahi wabarakatuh. Hili ndio eneo ambalo tunaweza tukajenga madrasa kubwa, madarasa ambayo watoto wao wakawa wanalelewa kwa lengo la kupata elimu, lakini pia ndio sehemu watoto wataweza kukaa vizuri kwa ajili ya kufanya michezo yao na kutulia uzuri. Lakini pia kuna kisima hapa kimejengwa, alhamdulillah, watu wanapata maji hapa bure kabisa. Ni kushawishi wewe ambaye leo hii unataka kheri, hizi ndio kheri. Na eneo hili sio kwamba ni eneo ambalo labda la mtu mwingine, ni eneo lako mwenyewe. Maanake hapa hata kama mtu akijenga, maanake anajenga katika eneo ambalo liliokuwa zuri. Hebu lione hili eneo, tukiweza kupata madrasa hata tukapata kijimswala, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawajalia na Mwenyezi Mungu atawalipa kila lilokuwa la kheri. Isipokuwa kwa kumalizia malizia, nimwambie tu mwenyewe tutajie walau namba za simu.
Wallahi namba zetu za simu katika kituo chetu hichi ni namba zetu mbili.
Ndio.
Ya kwanza ambaye namba yenye jina la Tanzania Kwanza Foundation ni 0737 91 68 61.
Ndio.
Narudia, katika jina litakalotoka katika namba zetu hizi za simu za usajili Tanzania Kwanza Foundation, namba ni 0737 91 68 61. Na namba nyingine ambayo inatoka kwa jina langu Hidaya Shomvi ni 0714 021 022. Narudia, inatoka jina Hidaya Shomvi 0714 021 022.
Ndugu zanguni, mimi niwatakie kila lile ambalo liliokuwa la kheri, lakini inawezekana ukataka mwongozo. Walillahi alhamdu, mwongozo umeupata kupitia mwenyewe, lakini pia unaweza ukasema ima ni kutafute Sheikh Ahmed Kandauma kwa maana ya utumishi wako unaofanya, basi unaweza pia kunipata mimi kupitia namba zangu ambazo zitapita hapo, kwa maana lengo na makusudio, sisi tunahitaji watu waweze kushirikiana katika mambo ya kheri, na haya ndiyo mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kheri nyingi miongoni katika kheri kubwa sana. Nikwambie ndugu yangu, natumaini umepata funzo adhimu sana. Funzo hili likufunze katika maisha yako, lakini pia umepata kupitia Irshaad TV Online ukiwa na mimi mtumishi wako Sheikh Ahmed Kandauma, umepata weledi bila shaka. Hakuna mambo ya mkwamo mkwamo, hapana. Hapa unapata weledi bila shaka. Tunakwenda nawe hatua kwa hatua katika kuifunza jamii, lakini pia katika kutenda matendo ambayo alikuwa akiyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatembea hatua moja hatua nyingine kutazama namna gani Uislamu na huko katika jamii, ili tuweze kuzisaidia jamii. Karibuni sana katika kulisaidia jambo hili. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.